Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, ikiwa leo ni siku njema zaidi kwangu na kwako pia, kama ulivyo utaratibu studio hizi kutembelewa na wageni, wahadhiri, mashehe wa namna tofauti tofauti, na hata wewe nafasi hii inakuhusu. Karibu studio zetu za Masjid Mtoro uweze kuongelea juu ya Uislamu, lolote ambalo unataka kulifikisha kwa Uislamu, basi studio hii inakualika kufika hapa na kuzungumza kile ambacho unacho. Tunao utaratibu wa vipindi vya namna tofauti ama namna kadha wa kadha vinawatafuta watu wa kuweza kuviendesha. Inawezekana mhadhiri wewe, shekhe wewe, maalimu wewe wa madarasa, ukaja hapa studio na ukazungumza kile ambacho unacho. Na mara tu baada ya utambulisho wa studio zetu hizi za Masjid Mtoro, mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, kwa mara nyingine ya pili niseme karibu tena, karibu tena studioni. Mimi ni Sheikh Mungia nikikuendeshea utaratibu wa vipindi kupitia hapa Masjid Mtoro TV. Mtazamaji, mara tu baada ya utambulisho huu, leo tunaye mgeni Sheikh Hamisi Suleiman, mkazi wa jiji la Dar es Salaam kutokea maeneo ya Mbagala. Kama ulivyo taratibu, nadhani wengi mnamfahamu huyu kupitia mitandao hii ya kijamii akiwa anatafsiri ndoto za namna tofauti tofauti. Sheikh Hamisi, karibu sana studio za Masjid Mtoro.
Shukran sana, asante sana.
Kwa mara nyingine leo tumekuja tena hapa kama ulivyo utaratibu wa kuelezea tafsiri za ndoto.
Tayeb.
Labda kabla hatujaingia huku moja kwa moja tafsiri za ndoto, mtazamaji angependa kujua ndoto ni nini?
Ndoto ni ile hali ya mtu anapokuwa amelala kisha akapata habari, taarifa wakati anapokuwa katika manamu yake, yani tunasema ruya na hulumun.
Usingizini.
Kuna ndoto nzuri na ndoto mbaya, lakini yote kwa yote tunasema ni ndoto ambazo anazozipata mtu usingizini. Sasa naam,
Nitakuachia utakuja. Umesema kuna ndoto nzuri na ndoto mbaya.
ndoto mbaya.
Mitaani huku wanasema kwamba ukiota ndoto mbaya basi kuna dalili ya kufanikiwa, na ukiota ndoto nzuri si njema. Hii ikoje?
Hiyo si kweli, kwa sababu unaweza ukaota ndoto mbaya na ikakutisha sana, lakini kumbe inaelezea maana yake na fasiri yake ni nzuri sana. Na ukaota ndoto nzuri ikakufurahisha sana, lakini maana yake na ile fasiri yake itakavyokuja ikaja kukuhuzunisha sana. Kwa hiyo haina maana kuota kitu kizuri kinachokufurahisha wewe moyo wako kwamba na chenyewe kitakuwa ni kizuri, na wala haimaanishi kile ambacho utakachokiota kikakuhuzunisha wewe kwamba eti na chenyewe kitakuwa ni kibaya.
Kwamba kitakuwa kibaya. Kibaya.
La, iko hivyo.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, huu ni utambulisho tu wa kipindi changu, na kama ambavyo umemwona mgeni ambaye ninaye hapa ni Sheikh Hamisi Suleiman, mfasiri wa ndoto ama mtafasiri wa ndoto. Tuko naye studioni hapa akielezea maana ya ndoto ama ndoto na tafsiri zake. Sheikh Hamisi, ni kuache sasa moja kwa moja tumpe faida mtazamaji sasa. Zama kwenye tafsiri ya ndoto. Karibu.
Biidhnillah, inshallah khair. Shukran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun. Thumma as-salatu was-salamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza. Ikhwani, ndugu zangu mnaofuatilia kipindi hivi vya ndoto zetu tunazozipata usingizini, basi leo biidhnillahi tabaraka wa taala na kufikishia ndoto ya mtu atakapolala kisha akaliona jua. Ukalala ukaota jua usingizini. Lakini kabla sijaendelea, nipende kukwambia kwamba hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Basi yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze tena mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu pendwa hii, na kila zuri itakalokuwa likipatikana, wewe na mimi tutakuwa ni watu wa kwanza kufanikiwa kupata zuri hilo. Ikhwani, ndugu zangu, leo nakuletea njozi ya jua. Lakini kabla sija kuletea njozi ya jua, kwanza ni mnukuu Mwenyezi Mungu kwa haraka haraka maneno yake matukufu aliyosema ndani ya Qur'ani kuhusiana na jua. Baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, Allah anasema katika suratu Nuh Aya ya 16 asema waja'ala al-qamara fihinna nura waja'ala ash-shamsa siraja, kwamba ndiye Mwenyezi Mungu ambaye amejalia katika mbingu na vilivyomo mbinguni na katika ardhi akavijalia kupata nuru kutoka katika mwezi, lakini pia katika vitu hivyo vikaweza kuangaziwa, kufanyiwa taa kwa sababu ya kupatikana kwa jua. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ameeleza jua kwa namna za aina mbalimbali, lakini pia jua kalisema wajumia shamsu wal qamar katika aya ya 9 na aya ya 10 katika Suratul Qiyama nasema yaqulu al-insan yawma idhin aina al-mafar. Hapa Mwenyezi Mungu anaelezea jua siku ya Kiyama kwamba wajumia ash-shamsu wal qamar, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala atalikusanya jua na ataikusanya mwezi na atalifinya finya, yani kwa kiwango ambacho anachokitaka yeye, na matukio makubwa sana ataweza kutokea siku hiyo ya Kiyama. Miongoni mwa matukio hayo ni kupata taharuki ya jua na kupata taharuki ya mwezi. Kisha akasema yaqulu al-insan yawma idhin aina al-mafarru, siku hiyo sasa panapokuwa na tukio hilo la mazonge hayo, mwanadamu atasema yaqulu al-insana, atasema mwanadamu aina al-mafarru, wapi sasa tukimbilie? Mbona imekuwa ni shida, imekuwa ni tafrani. Kama jinsi tunavyoelezwa siku ya Kiyama jua litashushwa mpaka kiwango ambacho mwanadamu atapigwa na jua, lile jasho litakaloweza kumtoka mpaka linamfunika yeye mwenyewe. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atupe hatima iliyokuwa njema kwa uweza wake. Kwa zipo aya nyingi zinazoelezea jua, ama leo naelezea jua katika njozi kwa uweza wake subhanahu wa subhana. Nianze na nukta ya kwanza ya kuota jua usingizini. Tunasema jua lina asili ya ufalme, yani ufalme mkubwa sana, kwa kuwa jua lina nuru na ni taa inayoangaza vyote vilivyomo mbinguni na ardhini, na kutokana na manufaa yake kwa wanadamu, kwa mazuri yote yatokanayo kwa kupata au kwa kupatikana kwa jua. Kwa hiyo tunasema pia atakayeliona jua basi inajulisha kuwa huyo ni mfalme wa eneo hilo unaloishi. Yaani utakapolala ukaliona jua usingizini, maana yake unaambiwa huyo ndiye mfalme au kiongozi wa eneo husika unaloishi, mji, kijiji, nchi na kadhalika, vitu kama hivyo. Na kwa kuliona jua basi kuna bishara ya kuinuliwa kutoka katika hali iliyokuwa duni na kwenda katika hali iliyokuwa ya juu kabisa. Ndiyo maana ya jua, kama jua utakavyoweza kuliona. Tunakuja nukta ya tatu ya njozi ya kuota jua. Tunasema pia jua linaweza kuwa linajulisha kwa muonaji kuwa yeye ana cheo kikubwa, na hasa kama ataliona akiwa peke yake. Hiyo jua ndio linajulisha katika hali ya namna hiyo. Lakini pia nukta ya nne ya kuliona jua, tunasema pia vile vile kuliona jua kama jua, haijalishi lile jua limefifia au limepatwa au linazama, yani kitendo cha wewe kusema kwamba lile ni jua tu usingizini, basi ndio hapo hapo panaanza na fasiri zake. Tunasema nukta ya nne, tunasema pia ikiwa mwanamke kaliona jua akiwa na watu wenginewe, basi njozi hiyo inamjulisha kwamba huyo ni mkuu wako au mtu anayekujua au mwalimu wako au mtoto wako au mke wa mwanao. Mwanamke anapoliona jua, na hizo ndizo zinakuja fasiri zake. Lakini pia tunasema nukta ya tano ya njozi ya kuota jua, tunasema pia ikiwa kaliona jua mwanamume, basi njozi hiyo inamjulisha kwamba mwanamke ni mwanamke mtukufu kama mke wa mfalme au mke wa rais au mke wa waziri, au inajulisha mama mtukufu au binti yako au mama yako au mke wako. Hiyo ndiyo fasiri ya mwanamume kuliona jua. Lakini pia tunakuja nukta ya sita. Tunasema pia kama utaliona jua lina kivazi au limefunikwa na mawingu au limesheheni vumbi au lina moshi mwingi sana, basi njozi hiyo inakujulisha nuru yako imepungua, nuru yako imepungua. Ama nukta ya saba ya njozi ya kuota jua tunasema shamsu fil manami. Tunasema pia mtu anapoliona jua linaelekea ndani ya maji yenye mawimbi, yani jua ukaliona ndo linazama, lakini linazamia ndani ya maji, lakini maji yale yana mawimbi, likawa halina utulivu, lile jua linakuwa kama linayumba yumba, basi njozi inakujulisha ya kwamba kuna matukio yatakayotokea yatakayokuyumbisha maishani mwako, au utapatwa na maradhi au shida au tabu, au utapata habari itakayokuvuruga. Hiyo ndiyo maana ya nukta ya saba ya njozi ya kuota jua. Ama tunakuja nukta ya nane ya njozi ya kuota jua. Tunasema pia ikiwa utaliona jua limekuwa jeusi, yani jua limekuwa jeusi sana sana sana, pasina sababu yoyote, au kufunikwa na mawingu, ukungu, hivyo linajulisha kuwa utadhulumiwa haki yako kutokana na kiongozi dhalimu na jeuri. Hiyo ndio maana ya njozi hiyo ya jua, nukta ya nane. Ama nukta ya tisa ya njozi ya kuota jua tunasema shamsu fil manami. Tunasema pia ikiwa utaliona jua umelishikilia mkononi mwako, ukaliona jua umelishikilia mkononi mwako, au unalimiliki ndani ya chumba chako, chumbani mwako unalimiliki jua, au mwanga au nuru ya jua umeshuka ukapenya ndani ya chumba chako, basi njozi inakujulisha kuwa utakuwa imara katika utawala wako, utukufu wako na muonekano wako wa ujumla utakuwa uko imara zaidi. Hiyo ndiyo maana ya bishara hiyo ya njozi hiyo. Ama nukta ya 10 ya njozi ya kuota jua tunasema shamsu fil manami. Tunasema pia ikiwa utaliona jua limechomoza magharibi na likazama mashariki, ukaliona jua linatoka magharibi linaenda kuzamia mashariki, kisha likachomoza tena kutoka mashariki kwenda magharibi, basi njozi inakujulisha kuwa kutatokea jambo ambalo sio la kawaida, au inajulisha kufika kwa mgeni akiwa na jambo la kushangaza, au pia njozi hiyo inajulisha kurejeshwa mfungwa gerezani baada ya kuwa kaachiwa huru, au pia njozi hiyo inakujulisha kwamba kurejea kwa mgonjwa maradhi yake na yakawa makubwa zaidi ya pale mara ya kwanza alivyokuwa akiumwa. Hiyo ndiyo maana ya nukta hiyo ya 10 ya njozi ya kuota jua. Ama nukta ya 11 ya kuota jua tunasema shamsu fil manami. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kabadilika na akawa jua, yani wewe ndio umelala umeota ukabadilika kwamba wewe ndio umekuwa jua mwenyewe sasa, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba atapata uongozi mkubwa kulingana na ukubwa wa mionzi yake. Yani wakati ule ulivyobadilika wewe ukajiona ndio umekuwa jua, sasa maana yake utaenda kupata cheo kikubwa, lakini cheo hicho kitakuwa kikubwa kulingana na ile mionzi yako ulivyokuwa ukitoa. Kama mionzi yako ilikuwa ni midogo, basi na kacheo kenyewe ni kadogo vile vile. Nukta ya 12 ya njozi ya kuota jua tunasema shamsu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kalikuta jua limeingizwa kwenye minyororo, limening'inizwa kwenye minyororo, jua limening'inizwa kwenye minyororo, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utapata utawala, ukuu wa wilaya, ukuu wa mkoa na utukufu au uadilifu utakuwa ni mkubwa sana kwako wewe. Ama nukta ya 13 ya njozi ya kuota jua usingizini tunasema Shamsu fil manami, mtu anapolala kisha akaota kuwa kalikalia jua, ukaota umelikalia jua na akawa anafanya tiba, umelikalia jua na wakati huo ukawa unafanya tiba, yani kwa jua ndio ikawa kiti chako. Basi njozi inakujulisha haya yafuatayo kwamba utapata neema kubwa kutoka kwa sultani au kiongozi mkubwa kama rais, waziri, mkuu wa mkoa na wengineo waliokuwa wakubwa wenye kuongoza wanadamu. Ama nukta ya 14 ya njozi ya kuota jua usingizini, tunasema shamsu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kaona mwanga wa jua na mionzi yake kutokea mashariki mpaka magharibi. Yaani jua lenyewe ukuliona, umeona mionzi ya jua inatokea mashariki moja kwa moja imenyoosha mpaka magharibi, ambao sio kitu cha kawaida. Basi njozi inakujulisha haya yafuatayo. Moja, tafsiri yake ya kwanza, ikiwa wewe ni kati ya familia ya mtawala, basi utapata utawala. Yaani wewe ikiwa kama umeota hiyo njozi ni moja ya familia ya watawala, yani kama baba yako labda ni rais au ni mkuu wa mkoa, vitu kama hivyo, basi jua na wewe utaenda kupata utawala, uongozi na vitu kama hivyo. Lakini fasiri yake ya pili tunasema, na kama wewe ni mtu wa kawaida tu, basi maana yake utaruzukiwa elimu kubwa, utatajwa kwa elimu yako katika miji mingi sana, na umashuhuri wako wa elimu yako utazagaa katika miji mingi. Hiyo ndiyo maana ya fasiri ya njozi ya kuota jua, nukta ya 14. Ama nukta ya 15, njozi ya kuota jua, tunasema shamsu fil manami. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anamiliki jua, yani jua wewe unalimiliki, ni la kwako, unamiliki jua na akadumu nalo katika maisha yake. Mtu huyo analimiliki jua na ukadumu nalo katika maisha yako. Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utakuwa mwenye kukubalika kwa kiongozi au kwa viongozi wakubwa. Wewe popote pale utakapoenda, ama wizarani, kwa marais, wewe ukifika tunakubaliwa na kadhalika. Na hiyo ndiyo bishara unayopewa. Ama nukta ya 16 ya njozi ya kuota jua usingizini, tunasema shamsu fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa jua lipo safi sana sana sana, linang'ara vizuri sana sana sana, na limekuchomozea peke yako, yani wewe peke yako ndio lililokuchomozea. Hata wale ambao walikuwa ni majirani zako wako pembeni, wao hawajaliona hilo jua wala hawajachomozewa hilo jua, lakini jua limekulenga wewe tu. Basi njozi hiyo pia inakujulisha haya yafuatayo, nayo ina fasiri nyingi. Moja, kama wewe ni mtawala, basi utawala wako utakuwa na nguvu. Hiyo ndo maana yake, kama wewe ni mtawala na ukaota njozi hiyo. Fasiri ya pili, basi utapata kheri nyingi kutoka kwa kiongozi mkubwa, yani wewe ukiwa kama ni mtu wa kawaida tu. Lakini pia kama wewe umeiota njozi hiyo, tunasema na kama ni mtu wa kawaida utapata riziki ya halali. Lakini pia maana yake nyingine tunasema na kama ni mwanamke ndio uliota hiyo njozi kwamba ndio umechomozewa na jua linakuangazia wewe peke yako, basi anasema utaona mambo mazuri na kufurahia kwa mumewe. Yani kwa mume wako utaishi maisha mazuri na furaha nyingi sana utaipata kutoka kwa mume wako. Ama nukta ya 17 ya njozi ya kuota jua usingizini, tunasema shamsu fil manami. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaliona jua likichomoza nyumbani kwake, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo. Jua limechomoza nyumbani kwako, wala kwenye nyumba ya mtu mwingine halichomoza, ni kwako tu ndo limechomozea. Basi njozi hiyo inakujulisha kwamba ikiwa wewe ni mfanyabiashara, basi utapata faida nyingi katika biashara zako. Hiyo ni fasiri ya kwanza. Ama fasiri ya pili tunasema na kama wewe ni mtafutaji bado hujapata, basi maana yake utafanikiwa katika maisha yako. Nukta ya 18 ya njozi ya kuota jua usingizini, tunasema shamsu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa jua limechomozea kichwani kwake, yani kichwani kwako ndio jua likawa limeweza kuchomozea pale, au katika viungo vyako vingine vyote pale ndio kwamba ndio jua linachomoza, kama limechomozea begani, limechomoza na kuanza kutoka kuangazia wenginewe.
Basi njozi inakujulisha haya yafuatayo kwamba utapata jambo zuri sana la kufurahisha sana na maisha yako ya kidunia yatakuwa mazuri. Hiyo ndiyo maana ya njozi ya kuota jua, nukta ya 18. Ama nukta ya 19, njozi ya kuota jua usingizini, tunasema shamsu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa jua limechomozea kwenye nyayo zake au katika viungo vingine vikawa havikuchomozewa na jua. Yani nyayo yako ndiyo sehemu ya kuchomozea jua na ndio jua likawa linachomozea hapo kwenye nyayo zako, ukawa unaota hivyo. Basi njozi inakujulisha hayo yafuatayo kwamba utapata riziki nyingi kutoka kwa wauzaji mazao. Utapata riziki nyingi kutoka kwa wauzaji mazao.
Wa mazao.
Kwa hiyo maana yake unaambiwa kama unafanya kazi ya kuchonga vyuma huko, achana nayo, nenda kalime, utapata faida kubwa.
Kalime.
Ndiyo maana yake. Ama nukta ya 20 ya njozi ya kuota jua usingizini, tunasema shamsu fil manami. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa jua limechomozea tumboni, yaani limechomoza tumboni kwako. Hapa tumboni kwako ndio asili ya kuchomoza jua linatoka, kisha ndio linaenda kutembea huko duniani na kuangazia wenginewe. Wakati linachomoza hilo jua, hali ya kuwa wewe mwenyewe umevaa nguo, haupo katika hali ya utupu, na watu wakawa hawajui kama jua limechomozea tumboni kwako, basi njozi hiyo pia inakujulisha haya yafuatayo kwamba utapatwa na ugonjwa wa mbaranga na sehemu zote za mwili zitazofunikwa na nguo zitaugua ugonjwa huo wa mbaranga. Hiyo ndiyo maana ya njozi hiyo. Nukta ya 20. Ama nukta ya 21 ya njozi ya kuota jua usingizini, tunasema shamsu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa tumbo lake limepasuka na jua likachomoza kutokea tumboni mwake, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba ajali yako imekaribia. Kwa hiyo fanya toba haraka sana, fanya istighfar sana, kumwomba Mwenyezi Mungu ili ukija kutangulia huko utangulie ikiwa salama. Ama nukta ya 22 ya njozi ya kuota jua usingizini, tunasema shamsu fil manami, kwamba mtu mwanamke anapolala kisha akaota kuwa jua limemuingia kwa mbele sehemu za siri, jua limemuingia kwa mbele sehemu za siri, ikawa linamuunguza tumboni, kisha jua hilo likachomoza njia ya mbeleni na kuondoka. Basi njozi hiyo pia inamjulisha mwanamke huyo kwa fasiri hizi mbili zifuatazo. Moja, utapata unachokitaka, utaolewa na kiongozi mkubwa na utadumu naye siku moja tu ya maisha yako, kisha atakuacha. Ama nukta ya pili, fasiri ya pili ya nukta hiyo ya njozi, tunasema na kama limechomozea nyumani, yani ulipoota ile jua kwamba limeingilia mbeleni kwako kwa siri, kisha ukaota kwamba lile jua limechomozea nyumani kwako sirini, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba maana yake utazini. Kwa hiyo jinusuru sana, ukiona mtu anakusemesha semesha kwa njiani, mamangu, mkimbie, maana yake isije ikaja kutokea hivyo. Ama nukta 23 ya njozi ya kuota jua usingizini, tunasema shamsu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa jua linazama naye akawa analifuata, yani jua linavyozama na wewe unazidi kulifuata kule linakoenda kuzamia, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba ajali yako imekaribia. Hiyo ndio maana yake. Ama nukta ya 24 ya njozi ya kuota jua usingizini, tunasema shamsu fil manami, mtu anapolala kisha akaota kuwa analifuata jua kule linapokwenda kuchwea, yani kwenda kuzama, lakini kila anapolifuata linakuwa halizami, yani analifuata analifuata, na kadri unavyozidi kulifuata wewe hulioni kuzama. Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utatuhumiwa wewe pamoja na kiongozi mkubwa. Utatuhumiwa wewe pamoja na kiongozi mkubwa. Nini cha kutuhumiwa? Allahu wa rasuluhu a'lam, lakini jilinde hapo. Nukta ya 25 ya njozi ya kuota Jua usingizini. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa jua limebadilika likawa mwanamume kikongwe sana, ukaliona jua kisha lile jua likawa limebadilika likawa kama mwanamume, lakini mwanamume mwenyewe ni kikongwe sana, mzee sana. Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba kiongozi atakuwa mcha Mungu na atakuwa mwadilifu katika uongozi wake na hali za wananchi zitakuwa nzuri. Hiyo ndiyo maana yake. Ama nukta ya 26 ya njozi ya kuota jua usingizini, tunasema shamsu fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa jua limebadilika na likawa kijana, yani jua umeliona jua kisha likabadilika likawa kijana mzuri mbichi kabisa yani, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Maana yake hali ya wananchi itakuwa mbaya sana na kiongozi atakuwa mjeuri sana. Hiyo ndiyo maana ya fasiri ya njozi hiyo, nukta ya 26. Ama nukta ya 27 ya njozi ya kuota jua usingizini, tunasema shamsu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kuna moto umetokea kwenye jua, kuna moto umetokea kwenye jua, kisha moto huo ukaunguza vitu vilivyopitiwa na moto huo, yani vilivyokuwepo eneo la jua mpaka kule mwanga wa jua unapofika, ule moto ukaenda kuunguza kabisa, lakini asili ya ule moto umetokea kwenye jua. Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba kiongozi ataangamiza watu wengi sana kwa kutaka madaraka na ili wamuogope. Kiongozi ataangamiza watu wake wengi sana kwa lengo la kutaka madaraka na watu wamuogope. Mwenyezi Mungu atunusuru na atuongozee taifa letu inshallah. Ama nukta ya 23 ya njozi ya kuota jua usingizini, tunasema shamsu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa jua limekuwa lekundu sana sana sana, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kuwa kuna ufisadi mkubwa sana katika uongozi na mamlaka husika. Kuna ufisadi mkubwa sana katika uongozi na mamlaka husika. Ama nukta ya 29 ya njozi ya kuota jua usingizini, tunasema shamsu fil manami, mtu anapolala kisha akaota kuwa jua limekuwa na rangi ya manjano, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba kiongozi mkubwa ataugua maradhi mazito. Ama nukta ya 30 ya njozi ya kuota jua usingizini, tunasema shamsu fil manami, mtu anapolala kisha akaota kuwa jua limekuwa jeusi sana sana sana, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba kutatokea mapigano na kiongozi atashindwa na matatizo mengi yatamuandama kiongozi huyo. Ama nukta ya 31 ya njozi ya kuota jua usingizini, tunasema shamsu fil manami, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa akaota usingizini kuwa jua limepasuka mapande mawili, pande moja likabaki na pande lingine likadondoka, basi njozi hiyo inamjulisha tafsiri hizi zifuatazo. Tafsiri ya kwanza tunasema uongozi wa nje utaondoka. Tafsiri ya pili, na kama kipande kilichobaki kikimfuata kipande yule mwenzake aliyedondoka, basi maana yake uongozi wa nchi utachukuliwa na kiongozi wa nje. Ama fasiri yake ya tatu tunasema, na kama kipande kilichodondoka kikirejea na kumfuata mwenzake aliyebakia, basi na vile vipande vikaungana na kuweza kukamilika na jimbile lake la jua likarudia kama kawaida, basi njozi nakwambia, basi utawala utarejea na kiongozi wa nje ya mji atatimuliwa. Lakini pia fasiri yake ya njozi hiyo ya nukta hiyo tunasema, na kama jua litapasuka na kuwa vipande viwili na vyote vikawa jua kamili, yani vile vipande vilivyopasuka vya jua na kipande kimoja kikawa huku na kingine huku, havijadondoka, kisha vile vipande vikajitengeneza ule uduara na kuwa jua kamili, yani hili likawa ni jua kamili na hili ni jua kamili na si vipande tena. Basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba Viongozi wote wawili watatawala, lakini yupo mmoja atamzidi mwenzie nguvu na atachukua sehemu fulani ya mwenziwe. Yani kama jinsi tunavyosema kwamba hivi sasa tunasema utawala wa nini wa, yani ni sawasawa na kwamba rais huyu ametoka chama hiki na huyu mwingine aliyeshindwa akaja kupewa labda makamu wa rais. Kwao wakawa ni viongozi wawili katika serikali moja. Na wallah.
Wanasema serikali ya mseto.
Halafu baada ya hapo mmoja akamtengenezea figisu mwenzake kisha akampiga chini. Ndio sawasawa na njozi hiyo ya fasiri hiyo ya mwisho ya nukta ya 31 ya njozi ya kuota jua. Ama nukta ya 32 ya njozi ya kuota jua usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa jua limedondoka ardhini, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba huo ni msiba mkubwa sana kwa watu wa ardhi hiyo ya sehemu hiyo au kwa wazazi wawili. Nukta ya 33 ya njozi ya kuota jua usingizini, tunasema shamsu fil manami. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa jua limechomozea ndani ya nyumba yake na nyumba ikawa na nuru kali sana, yani ndani ya nyumba yako mle ndio jua lilipoanza kuchomozea na kwenda huko kwenda kuchomoza kwa wengineo, lakini nyumba yako ikawa na nuru kali sana. Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba watu wa nyumba hiyo watapata utukufu mkubwa sana, watapata karama kubwa sana, watapata na riziki nyingi sana. Ama nukta ya 34 ya njozi ya kuota jua usingizini, tunasema shamsu fil manami. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kalimeza jua, ukalimeza kama unakula chakula au unakula sijui nini, ukawa umemeza limeenda tumboni mwako sasa. Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba mtu huyo ataishi maisha ya tabu sana. Hiyo ni fasiri ya kwanza. Ama fasiri ya pili, na kama kaota hivyo kiongozi ndio akaota hiyo njozi, basi kwamba amemeza jua, basi hiyo maana yake hiyo ndiyo ajali yake kiongozi huyo. Nukta ya 35 ya njozi ya kuota jua usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaupata mwanga wa jua, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba Mwenyezi Mungu atakupa mali za ardhini au utapata mali nyingi sana hata kama si za ardhini. Nukta ya 36 ya njozi ya kuota jua usingizini, tunasema shamsu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa jua limeshuka mpaka kitandani kwake. Jua limeshuka mpaka kitandani kwako pale ulipolala, jua ukaliona hilo hapo. Subhanallah. Basi njozi hiyo inakujulisha hayo yafuatayo kwamba utapatwa na maradhi makubwa sana na moto utawaka mwilini mwako. Yaani kuna yale maradhi, mtu anapata maradhi na anahisi mwilini kama moto unarindima. Lakini pia nukta ya 37 ya njozi ya kuota jua usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anahisi joto sana la jua, yani joto la jua limezidi sana, yani umelala usingizini unahisi joto la jua limezidi. Basi njozi hiyo anasema kisha akaenda kivulini, mtu huyo akatoka akaenda kivulini kujikinga na kivuli kwa ajili ya jua lile na kuweza kupoza lile joto la jua. Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utaondokana na huzuni katika maisha yako. Nukta ya 38 ya njozi ya kuota jua usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anahisi baridi, kwa hiyo akaenda juani ili kuondosha baridi. Ukaota unahisi baridi kali, kisha ukatoka ukaenda juani, tunasema unaenda kukota jua ili upate lile joto la jua kuondosha baridi. Basi njozi hiyo inakueleza haya yafuatayo kwamba unaondosha urofa, kwa kuwa baridi katika njozi ni urofa uliokithiri. Ama nukta ya 39 ya njozi ya kuota jua usingizini, tunasema shamsu fil manami. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kakaa juani kwa muda mrefu sana mpaka ngozi yake ikaharibika kwa kuchomwa na jua, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba kiongozi wako atakutesa sana miongoni mwa mambo ambayo yatakuletea tabu baina yako wewe na huyo kiongozi mwenyewe. Nukta ya 40 ya njozi ya kuota jua Usingizini. Tunasema shamsu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa jua na mwezi na nyota vimejikusanya sehemu moja na ukawa unavimiliki na vikawa vinatoa mwanga mkali sana na nuru kali sana, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utakuwa ni mwenye kukubalika mbele ya rais, waziri na viongozi wengine kama wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mapolisi na kadhalika. Yani wewe ukienda kwa sawa mheshimiwa, yani hata kama una cheo, yani wewe pita pita tu, pita pita ukamwone mzee, yani vitu vya namna hiyo. Lakini pia maana yake nyingine tunasema, na kama ulikuwa hakuna nuru, yani unamiliki jua, unamiliki mwezi, unamiliki nyota, lakini vyote unavimiliki havina nuru yoyote, wala havina mionzi, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba hakuna kheri yoyote kwako wewe muotaji, yani kheri yako yote imekuondoka. Ama nukta ya 41 ya njozi ya kuota jua usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa jua na mwezi vimemchomozea, jua na mwezi vimemchomozea mtu huyo, basi njozi hiyo inamjulisha hizi tafsiri mbili zifuatazo, kwamba wazazi wawili wamekuridhia. Hiyo maana ya kwanza. Maana ya pili, ikiwa havina mionzi hivyo jua na mwezi vimekuchomozea, havina mionzi yoyote, basi njozi inakujulisha kuwa una hasara kwa wazazi wako. Rejea kwa wazazi wako ukawatake radhi. Unaweza kujikuta unahangaika maisha magumu, kumbe wazazi wako washakutolea radhi muda mrefu. Rudi kijijini kwenu, rudi mkoani kwenu, ukaombe radhi kwa wazazi wako. Hiyo ndiyo maana yake. Ama nukta ya 42 ya njozi ya kuota jua usingizini, tunasema shamsu fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa kaona majua mawili na miezi miwili kuliani kwake ipo na kushotoni kwake ipo na mbeleni kwake ipo na nyumani kwake ipo, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Mbele ukaona majua mawili na miezi mawili iko mbele yako, kulia ukaona hivyo hivyo, kushotoni ukaona hivyo hivyo, nyumani kwako pia ukaona hivyo. Maana yake ni hii kwamba utapatwa na tabu na hofu, au utapatwa na balaa zito, kama ambavyo anavyosema Allah tabaraka wa taala katika suratu Qiyama aya ya 9 hadi 10 pale posema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, wajumia ash-shamsu wal-qamar yaqulu al-insanu yawmaidhin aina al-mafarru, kwamba jua na mwezi viwili hivi vitakusanywa kwa pamoja na kuletwa mitikisiko ya aina mbalimbali na tabu za aina mbalimbali. Kisha siku hiyo mwanadamu atasema jamani, wapi tukimbilie sasa? Yani hali imekuwa nzito. Ama nukta ya 43 ya njozi ya kuota jua usingizini, tunasema shamsu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa mwezi na jua na nyota vimekuwa vyeusi kabisa kabisa, basi njozi inamjulisha haya yafuatayo, ya kwamba maisha duniani yataharibika na neema zitakuondoka. Hiyo ndiyo maana yake. Ama nukta ya 44 ya njozi ya kuota jua usingizini, tunasema shamsu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa jua limepatwa, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo. Yani jua limepatwa, maana yake limepatwa na mwezi, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba kutatokea mfalme mpya au atatokea rais mpya, ndiyo maana yake. Ama nukta ya 45 ya njozi ya kuota jua usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa unalipa jua kitu fulani, yani wewe jua ndio unalipa kitu fulani, au unachukua kitu kwa jua, yani kwa lile jua unaenda kuchukua kitu fulani kwa lile jua unajimilikisha, basi njozi hiyo inakujulisha fasiri hizi mbili. Ya kwanza, ikiwa umelipa jua kitu fulani, basi hiyo ni shida. Na fasiri ya pili tunasema ikiwa umechukua kitu fulani kwa jua, basi hiyo ni kuhiliki. Ama nukta ya 46 ya njozi ya kuota jua usingizini, tunasema shamsu fil manami.
Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa analikimbia jua kwa kasi sana, yani kadri jua linavyokuja wewe ndio unazidi kulikimbia, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba unakimbia vitimbi na unamkimbia mkeo au unamkimbia rais au unamkimbia sultani. Nukta ya 47 ya njozi ya kuota jua usingizini. Tunasema shamsu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa jua linatoka katika mkojo wake. Yani wakati unakojoa unaona jua ndo linatoka wapi? Kwenye mkojo wako. Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utaruzukiwa mtoto ambaye atakuwa rais au waziri. Hiyo ndiyo maana ya nukta hiyo. Ama nukta ya 48 ya njozi ya kuota jua usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kila anapotembea anakuwa katika jua, halimuachi. Yani kila unapokwenda we jua linakufuata tu, unapokwenda jua linakufuata, iwe ni usiku iwe ni mchana. Basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba utasafiri sana sana katika dunia hii, nchi nyingi sana utafika huko. Ama nukta ya 49 ya njozi ya kuota jua usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa jua limechomozea ardhini, yani linatoka ardhini ndio linachomoza kuja angani. Basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba hiyo ni dalili ya maradhi na kuwaka moto ardhi na mapori yataweza kuteketea kwa moto, misitu na kadhalika. Ama nukta ya 50 ya njozi ya kuota jua usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaona majua yapo 10, akaona majua yapo 10, kisha akayaweka kwenye kitambaa au kihifadhio chochote, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba utapata millions 100, yani mamillions huko, yani kuendelea mbele, yani kuanzia 100 kwenda huko mbele huko. Utakuja kufika mabilioni ya mapesa. Yani hiyo ni bishara. Sasa uweze ukajua unaenda kuzipatia wapi. Allah wa rasulu alam. Mwenyezi Mungu akujalie kheri, ukawa umeota majua 10 umeyakusanya kwenye chombo kimoja au kwenye kitambara fulani ukaenda kuyahifadhi. Ama nukta ya 51 ya njozi ya kuota jua usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa majua mawili yameshikamana, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba viongozi wawili watapigana. Hiyo ndiyo maana yake. Ama njozi ya 52 ya njozi ya kuota jua usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anaisujudia jua au anasujudia mwezi, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo: umezidisha madhambi, tubia kwa Mola wako. Yani hiyo ndio kama taarifa unaambiwa bana, acha madhambi, usipotubu tena kuishia motoni tu. Ama nukta ya 53 ya njozi ya kuota jua usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa jua na nyota vimezipiga nyota ambazo zinakujia au zinazokufuata, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utawashinda maadui zako na utakuwa na hali nzuri na utazidi kupata wepesi maishani mwako. Ama nukta ya 54 ya njozi ya kuota jua usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa jua limeunguza mazao yote na bustani zote na jua limewadhuru watu kutokana na joto lake, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba unajulishwa maradhi mabaya sana, mabalaa mazito sana, udhulumati kutoka kwa wakubwa, utatawala sana katika eneo lenu. Ama nukta ya 55 na ndio nukta yangu ya mwisho leo katika njozi ya jua, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa watu wananufaika kutokana na mwanga wa jua. Watu akaona watu wananufaika, miongoni mwa manufaa ya mwanga wa jua, watu wanaanika nguo, watu wanaanika mazao na kadhalika, vitu kama hivyo. Maana yake njozi hiyo inakujulisha viongozi wenu ni watu wema sana na wenye uadilifu kwenu, na faida ya biashara zenu zitakuwa juu sana. Kwa hiyo biashara zenu mnazozifanya zitakuwa juu. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillahi tabaraka wa taala, leo nilikuwa nazungumzia shamsu fil manami, kuota jua usingizini.
Na hii ni nukta ya 55 na ndio nitafungia hapa biidhnillahi tabaraka wa taala. Siku zinginezo zijazo nitakuja kufanya muendelezo wa namna gani mtu akiota nyota kwa nukta nyinginezo nyingi ambazo sijazigusa, ili uweze kujua nini maana na fasiri yake. Lakini kwa kumalizia, nipende kuambia kwamba njozi yako ndiyo maisha yako, lakini pia njozi yako ndiyo bishara yako, kwa sababu inakuja kukubashiria yale mazuri ambayo unatarajia kuja kuyapata. Lakini pia njozi yako ni nidhari kwako, yani njozi yako inakuja kukunadhiri, yani kukuhofisha yale mabaya ambayo yanaweza kuja kukupata na ukaweza kuepukana nayo. Lakini pia njozi yako ni mali yako. Njozi yako ndio maisha yetu. Usikubali kuidharau njozi yako, usikubali kuitelekeza njozi yako, usikubali kuitupa njozi yako, usikubali kuona kama ni kero hii njozi, njozi gani hii? Kumbe inaweza ikawa ina maana kubwa sana na mwongozo wa maisha yako. Kama maisha yako ni magumu, pengine inakuja kukueleza namna gani utoke kimaisha. Wenyewe vijana wasema hivyo. Lakini pia kama maisha yako ni mazuri sana, pengine kuna nakama nzito inakuja kuangamiza maisha yako na biashara zako, kumbe inakuja kueleza bana, fanya hivi, jiandae na hivi kabla ya tatizo hili kuja kutokea. Kwa hiyo njozi ni kitu muhimu sana katika maisha yetu. Ilinde njozi yako, tafuta mtu imara kabisa wa kuweza kufasiria njozi yako na kukupa njia sahihi ya kuweza kufikia mafanikio yako. Ikhwani, kabla sijakuaga, nipende kuambia hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Basi yabonyeze mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze tena mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa chaneli yetu hii pendwa kabisa na mazuri kuendelea kuyapata inshallah. Niseme dumtum fi riayati llahi wa amni, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.